Director MSN Tanzania, pole sana. Nilikuahidi milioni 1 kabla ya game na bahati nzuri nikamwambia ile clip ipandishe kabla ya mchezo, na ulifanya hivyo kabla ya mchezo ukapandisha ile clip kwamba kama Yanga atashinda Lubumbashi pale dhidi ya TP Mazembe nitakupa milioni 1. Bahati mbaya kama nilivyosema hajashinda, kwa hiyo milioni 1 ibakia kwangu. Kwa pole sana, ndio mchezo. Na nikwambie tu Yanga washukuru kwa sababu TP Mazembe ni unga unga. Ni unga unga mwana. TP Mazembe hii ikicheza Tabora United itapigwa bao 5. Ni timu ya kawaida sana TP Mazembe. Timu ambayo haina mwendelezo, haina consistency, imepotea na alafu wana rungu la FIFA, wamefungiwa kusajili miaka 5. Kwa hiyo hawana wachezaji wapya. Kwa hiyo ni timu unga unga mwana. Yaani jana ilikuwa ni Sonche na Kapeto. Yaani Yanga nilikuwa ni Dula na Abdalla, Yanga na TP Mazembe. Na ndio maana unaona dakika za jioni ndio Yanga akapata goli ya papatu papatu la kubahatisha. Lakini TP Mazembe ingekuwa ndio ile kwa zile nafasi nne ambazo alikosa jana, zote ilikuwa ni kamba. Kwa hiyo Yanga washukuru wamekutana timu kibonde wenzio. Kibonde wenzie. Ndio maana amedraw 1-1. Ila alikuwa anafungwa. Na mimi nilikuwa najua matokeo hawezi kushinda. Na kweli sijashinda. Kwa hiyo Yanga baba jani bye bye. Huku kwa wakubwa watuachie sisi ndio tuwakilishe nchi. Simba ndio timu ya kuwakilisha nchi, sio Topax. Unaona vizuri?
Anasema ana alama tatu zingine za kwa Mkapa hapo.
Za kutokea wapi?
Za kutokea Mazembe.
Kwa unga unga mwana ile. Mazembe atakuja hapa alivyo kibonde kwa sababu anataka kupoteza, atataka naye kutafuta draw. Atapata sare hapa, Yanga atakuwa na alama 2, Mazembe alama 3. Yeye ataendelea kubuza mkia kama kawaida, kama mkia wa pweza hivi. Unafahamu ile mkia ya pweza ile inabuza hivi. Ndio Yanga sasa hizi kibondo ya timu, ndio kibondo wa group lao. Hana pa kwenda baba, hiyo shughuli ishaisha. Michezo mitatu na alama 1, wewe si kibonde. Michezo mitatu na alama 1.
Anasajili, anaongeza striker.
Yes, anaongeza striker na wanaongeza pia kiungo. Wamemsajili Kevin Nation. Wamemsajili Kevin Nation pia, lakini pia wameongeza fullback namba 2. Wamemsajili Iza Patrick Bonda, wamempa mkataba wa miaka 3 na mshahara wa milioni 6. Kwa hiyo bado wako sokoni, lakini pia wanamwacha Jimmy Otosi Bareke, wanaingiza striker mpya, lakini pia wanamwacha Kennedy Musonda, wanaingiza usajili mpya. Hiyo ndio usajili ambazo Yanga wanafanya, lakini pia dirisha kubwa wanaachana Aridi ya Ucho, lakini pia Pacome Zouzoua anaondoka. Hizo ndio za Cuba nakupa.
Pacome si anaenda anakuja Simba?
Kama kawaida. Bahati mbaya siku hizo na mambo ya hovyo, eti kiwasema wanakuletea demand notice ya bilioni 10. Mimi nawaambia hivi Yanga, Utopax, gogo wa kijani, utopolo, kwamba Pacome anaondoka Yanga. Waniletee bilioni 10 hizo, hiyo demand notice.
Sasa si unazungumza ukweli au?
Waniletee hiyo bilioni 10 demand notice, hiyo kesi yao walete. Mara na mambo ya hovyo siku hizi.
Wewe hutaki Yanga ashinde?
Sitaki kabisa apate alama. Yaani Yanga hatakiwi kushinda mechi yoyote kwenye group stage. Anatakiwa atoke kwa fedheha kubwa. Ni timu ambayo imeshafilisika. Ina wachezaji wazee, vikongwe vikongwe. Mchezaji mdogo pale ni Dennis Nkane mwenye miaka 37. Wengine wote wazee.
Huyo ndio mdogo sasa.
Ndio mdogo huyo ambaye ni kakaangu miaka 37.
Wengine ni vikongwe.
Wengine wote vikongwe. Hawana timu. Si umeona jana unga unga mwana. Wataenda wapi? Timu yao ile. Leo Max wafanywa sabu leo. Wameunga timu yao ya vikongwe na nje kila chama miaka 70 ndio naingia. Si vikongwe hao wasiteguke nyonga. Hiyo ndio timu ya Yanga.